Mkuu mwandamizi wa Milimani Felix Kombo amemuda mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji hadi tarehe 29 mwezi Septemba ili aweze kuamua ni nani anataka ashtakiwe kutokana na kashfa ya mabwawa ya Arror na Kimwarer. Fiona Kenga na utathmini wa taarifa hiyo.
Noordin alikuwa ameomba mahakama kumpa muda wa kuchunguza upya mashtaka kuhusu kesi hiyo ambapo Kenya inadaiwa kupoteza mabilioni ya pesa kupitia zabuni za kutiliwa shaka. Aliyekuwa waziri wa fedha Henry Rotich kupitia wakili wake wamesema mkurugenzi wa mashtaka ya umma anafaa kuharakisha shughuli ya kusikiliza kesi hiyo kuambatana na sheria. Wakili wa serikali Taib Ali Taib aliambia mahakama kuwa upande wa mashtaka umepokea maombi matano kutoka kwa watuhumiwa wanaotaka kuchunguzwa upya kwa mashtaka dhidi yao. Mawakili wa upande wa mashtaka wakiongozwa na Katwa Kigen walipinga ombi hilo la mkurugenzi wa mashtaka ya umma la kutaka kupewa muda zaidi, huku wakituhumu serikali kwa kuchelewesha suala hilo ambalo liliwasilishwa mahakamani kwa mara ya kwanza mwaka 2018. Aliyekuwa waziri wa fedha Henry Rotich ni miongoni mwa maafisa wengine wakuu serikalini walioshtakiwa kuhusiana na sakata hiyo ya mabilioni ya pesa ya mabwawa ya Kimwarer na Arror. Macho yote sasa yana mwongozi wa mashtaka ya umma Noordin Haji kuona ni nani ataangukiwa na shoka hilo. Fiona Kenga, Look Up TV, Nairobi.